Dr. Wilson Mahera, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC nchini Tanzania, ameonyesha kukasirishwa na wanasiasa kuongea uongo na kutoa tuhuma badala ya kunadi sera za elimu, barabara, afya na umeme. Ametoa kauli hiyo jana Jumapili tarehe 27 Septemba 2020 wakati akimtuhumu Tundu Lissu, mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kusema uongo dhidi ya Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Amesema Lissu, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama hicho bara, amesema Dr. Magufuli aliitisha kikao cha wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote nchini jijini Dodoma kwa ajili ya kupanga mikakati ya kuhujumu uchaguzi.
Mamlaka ya kisheria ya tume iliyonayo tayari imemwandikia barua Mheshimiwa Tundu Lissu ya kumuita katika kikao cha kamati ya maadili ya kitaifa ili aje kutoa maelezo na ushahidi wa kile alichokisema katika mkutano wake huko Musoma. Kwa mara nyingine tena, tume inawasihi wagombea wa vyama vyote kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi ili kulinda amani ya nchi yetu katika kipindi cha kampeni kilichobaki, kwa kujali muda wa kampeni, ratiba za kampeni na kuepuka matusi, kwa sababu unatumia muda mwingi kutangaza matusi baada ya kutangaza sera. Unatumia muda mwingi kutangaza tuhuma baada ya kutangaza sera. Unatumia muda mwingi kuwadanganya Watanzania na wafanyakazi baada ya kutangaza sera. Watanzania sasa hivi wanataka afya iliyoimarika. Watanzania sasa hivi wanataka barabara nzuri. Watanzania sasa hivi wanataka miradi ya umeme. Watanzania sasa hivi wanataka elimu bora. Watanzania hawataki bla bla. Watanzania sasa hivi wanataka viongozi ambao watalinda madini yao, sio viongozi watakaokuja kuchukua madini yao na kupeleka kwa wageni nje.
Pia amesema zipo taarifa kwenye mitandao ya kijamii zilizodai yeye Mahera alifanya kikao na Rais Magufuli na wasimamizi wa majimbo yote ya uchaguzi. Hata hivyo, amesema taarifa hizo hazina ukweli wowote na badala yake zililenga kutoa taharuki kwa Watanzania na wanataka kutoa picha ili iaminike kwamba uchaguzi huu hautakuwa huru na haki, na kwamba hata wakishindwa kihalali watataka Watanzania wawaunge mkono kuvuruga amani ya nchi. Alisema tangu Septemba 25 na 26 mwaka huu amekuwa akiendelea na ziara yake ya kikazi kukagua na kuratibu maandalizi ya uchaguzi katika majimbo ya mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro. Kwa kuwa katika ziara hiyo amekutana na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo ya kazi, hivyo tuhuma za Lissu zina lengo baya kwa nchi na kuichafua tume.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.